Jinsi ya kuweka mwili wako kuwa na afya na ufanisi kuanzia miaka 40 na zaidi. Kuweka mwili wako kuwa na afya na ufanisi baada ya miaka 40 kunaweza kuwa changamoto kidogo, lakini ni jambo linalowezekana kwa kufuata mpangilio mzuri wa maisha. Hapa kuna hatua muhimu ambazo unaweza kuchukua ili kuboresha afya yako na ufanisi wa mwili wako katika umri huu. 1. Pata lishe bora. Mlo wa kulinda moyo. Hakikisha unapata mlo wenye virutubisho vyote muhimu. Punguza ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi na sukari. Kula zaidi matunda, mboga, nafaka nzima na protini nzuri kama samaki, kuku wasio na ngozi na maharage. Kula kwa wakati, epuka kupita masaa mrefu bila kula. Hakikisha unakula mlo mdogo mara tatu kwa siku na vitafunwa kwa afya. Virutubisho vya kuongeza kwa watu wa umri huu, virutubisho vya vitamin D, calcium, omega-3 na antioxidants ni muhimu kwa ajili ya afya ya mifupa, moyo na kinga ya mwili. Pata mchanganyiko thabiti kwa ajili ya kuboresha afya ya mwili mzima, bonyeza link chini. Mazoezi ya kimwili. Mazoezi ya cardio, mazoezi kama kutembea, kukimbia, kuogelea au kuendesha baiskeli ni bora kwa afya ya moyo na kuongeza kiwango cha nishati. Mafunzo ya kuweka misuli sawa, strength training. Hii ni muhimu kwa kuboresha misuli na mifupa na pia husaidia kuboresha metabolism. Mazoezi kama squats, lunges na push-ups yanaweza kufanywa bila vifaa vya gharama kubwa. Flexibility na mobility. Mazoezi ya viungo ya stretching husaidia kuboresha ufanisi wa mwili na kuepuka maumivu ya viungo, hasa kadri umri unavyosonga. 3. Kupumzika na kulala vizuri. Lala masaa 7 ondoa 8 kwa usiku. Kulala ni muhimu kwa ajili ya kurekebisha mwili na kufufua nishati. Kuweka ratiba ya kulala itakayokusaidia kulala kwa wakati mmoja kila siku ni muhimu. Kupumzika na kupunguza msongo wa mawazo. Mazoezi ya kupumzika kama kupumzika kwa kina, kutafakari au kutumia mbinu za kupunguza msongo kama mazoezi ya kupumua yanaweza kusaidia sana. Kuwa na utaratibu wa huduma ya afya. Mikono ya madaktari, hakikisha unafanya uchunguzi wa afya mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kipimo cha shinikizo la damu, kiwango cha cholesterol na upimaji wa saratani ikiwa ni muhimu. 5. Usikose muda wa kujifurahisha na familia. Kuhusiana na wengine, kuwa na familia na marafiki ni muhimu kwa afya yako ya akili na hisia. Tenga muda kwa ajili ya kujivinjari, kuburudika au kushiriki katika shughuli za kijamii. Jifunze kupumzika, pumzika na kuwa na furaha ni muhimu kwa kupunguza athari za msongo wa mawazo kwa mwili na akili. 6. Tengeneza malengo ya kiafya. Fikia malengo yako, kuwa na malengo ya wazi kuhusu afya yako, kama vile kupunguza uzito, kuongeza nguvu au kuboresha afya ya moyo, kutakusaidia kuwa na motisha na kufuata mpango wako wa maisha. 7. Kudumisha afya ya akili. Elimu na kujifunza. Huweka akili yako hai kwa kujifunza mambo mapya, kusoma vitabu au kujihusisha na shughuli za ubunifu kama kuchora au kucheza muziki. Kupunguza msongo wa mawazo. Hakikisha unajitolea kupunguza msongo kwa njia kama kutembea, kutafakari au kufanya kazi za mikono. Kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa virutubisho utakaoboresha afya yako na kukufanya afya yako kuwa bora kwa wakati wa ujana wako. Bonyeza link chini.